To my channel. And also press this bell icon.
Hutakiwi kukasirika, hutakiwi ku react, you take it. Na kwa sababu mimi nimekuwa nikizungumza vitu vingi ambavyo watu hawaviwezi kuvisema, nikivisema sasa baadaye kila kinachokuwa against kikiletwa kwangu I take it. Na ndio maana baadaye nikiamua kusema ya leo yanayowashinda watu wengi nayasema tu kama yalivyo, siogopi. Yeah. Kwa sababu mimi naogopa nini kwenye mpira?
Sasa hongera sana.
Nimecheza, nimeongoza, nimeongoza mpaka level ya TFF, nimeongoza klabu, tukachukua na kikombe.
Umeshakuwa meneja.
Mimi mwenyewe nimecheza ligi kuu, nimecheza national team, nimesoma.
Umeusoma.
Hanaogopa nini kwenye mpira? Na waogopa hawa waliokuja juzi?
Bado pia ni meneja wa wachezaji.
Simuogopi mtu yoyote. Simuogopi mtu yoyote. Yaani kwenye mpira mimi siogopi kitu chochote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumalize kwa hili jemedari. Ushindani wa mfungaji bora umesumbua sana kwenye headline. Lakini tukiangalia leo kwa michezo ambayo imechezwa, Stephane Aziz anaongoza kwa idadi ya magoli kwa mchezo aliocheza wa mwisho dhidi ya Prison. Faisal Salum amekwama na Stefan amekuwa mfungaji bora. Hii vita ilikuwa inavutia kiasi gani kushuhudia namna ambavyo hawa watu wanakimbizana kwenye ufungaji bora?
Kwanza ilikuwa nzuri kuona watu wanashindania kiatu cha dhahabu. Mimi wakati nacheza nimefunga magoli kadha wa kadha na nimewahi kuwa miongoni mwa wafungaji watatu bora wa ligi. Sio yes, nikiwa nazungumza mpira sibabaishi.
Okay.
Si ndio?
Sikuwahi kujua hilo.
Yeah, go back to 2002. Mfungaji bora Eli Morris, namba 2 Emmanuel Gabriel, namba 3 Bin Kazumari.
Goli ngapi?
Nenda kwenye historia. Nyinyi mnaona watu mnafikiri watu wametoka barabarani, sio?
Sasa wewe si ndio uko hapa kutuambia?
Mimi sijatoka from nowhere, mimi nimetoka kwenye mpira. Nenda 2002, tena ligi ilikuwa na nani mbili na phase mbili. Kulikuwa na ligi ya makundi, alafu kaja na nane bora. Kwa hiyo magoli hata ya makundi ya kuwekwa leo kwa nane bora tu. And I scored more goals. Nenda kaangalie tu.
Sawa.
Na msimu wangu wa kwanza nacheza ligi nilifunga goli 11. So kufunga najua kwanza utamu wa kufunga. Najua moment kubwa kwenye mpira ni kufunga goli. Hakuna moment nyingine yoyote. Ndio inaleta celebrations, inaleta emotions kwenye mpira, moment ya kufunga goli. Sio ushindani, ukiwaona watu wanashindania kufunga, I understand kile wao wanavyo feel na jamii inavyo feel pia. Sawa. Lakini kitu kimoja tu ndicho ambacho na Watanzania wanapaswa kukielewa kwamba kama kuna ushindani wa kufunga na wanaofunga ni viungo, maana we don't have strikers.
Okay.
Yes. Strikers kazi yao nini? Kazi ya kwanza striker ni kufunga. Sasa tunapokuwa na viungo wanashindania kufunga, then maana yake tuna mastriker butu. Si ndio? Go back to the records afu angalia mastriker wangapi wamefunga goli hizo. Kiungo ana goli 21 leo, si ndio? Na kiungo mwingine ana goli 19. Fantastic performance kwa viungo. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze viungo. Unajua kazi ya kwanza ya kiungo sio kufunga magoli, kutengeneza nafasi, lakini kazi ya pili kufunga, si ndio? Lakini kwa wamefanya kitu cha wonderful, si ndio? Lakini pia uweze kuona kwamba Faisal anacheza Azam msimu wa kwanza, anafunga bao 19, si ndio? Maana yake na huku Aziz kafunga bao 21.
Yeah.
Mwaka jana msimu uliopita kabla huu Faisal alikuwa Yanga.
Kwa Yanga, yes.
Kwa hiyo Yanga wamepoteza goli 19 zingine. Imagine.
Kwa hiyo mfano zingekuwa msimu huu kwa Yanga kulikuwa na goli hizo 21 na zingine 19.
Na 19 wangekuwa wanashindania wao kwa wao, which is so good. Lakini kitu kingine kizuri, mwaka jana kulikuwa na ushindani kama huu kwa wachezaji wa nje watupu. This time one of our own, Zanzibar Finest, anashindania hiyo nafasi. Fantastic performance.
Chagua MVP mmoja hapo.
Faisal.
Sawa, mimi nimemaliza.
Yeah, performance. Yeah.
Sawa, shukrani.
Jemedari, kwa faida ya sisi ambao kidogo tulichelewa wakati unaanza interview, kwa faida ya watazamaji. Jemedari, mchezo wa leo umeisha na Simba amekosa nafasi ya kushiriki Champions League. Labda jemedari, tuseme huu ni msimu mbovu kwa Simba kwa miaka hivi karibuni.
Ndio.
Unadhani shida ya kuanzia mwanzoni mwa msimu mpaka amekuja kumaliza msimu hivi ilikuwa ni nini?
Hawakuwa bora kiwanjani tu. Bora kiwanjani, ubora kiwanjani ndio unaokupa matokeo mazuri na unakufanya uwe na msimu mzuri. Ukiwa hauko bora kiwanjani, matokeo yanakuwa sio bora kwako. Kwa hiyo yes, Simba kwa muda mrefu hawajawahi kumaliza nafasi ya nje ya nafasi ya pili. Azam mara ya mwisho kumaliza nafasi ya pili ilikuwa 2017 18 kama sikosei. Maana yake wameperform vya kutosha kufika walau nafasi ya pili. Hii ni timu bingwa, imewahi kuwa bingwa Azam. Kwa hiyo nafasi ya pili kwa sababu tu hawajafika muda mrefu is some sort of achievement. Simba kwa sababu wamekuwa nafasi ya kwanza na wa pili kwa muda mrefu ndani ya msimu 10, kuwa nafasi ya tatu kwao wamemiss achieve. Sio? Kwa hiyo huu ni msimu wao mbovu nadhani kuliko msimu mingine ya karibuni.
Jemedari, kwa uzoefu wako kwenye football, namna ambavyo Simba amemaliza msimu huu, wanaweza kufanya reshape na kuona wanarudi kwenye ushindani wakachukua ubingwa msimu unaokuja?
Inawezekana kwa sababu Young Africa ukiacha msimu wao misimu hii mitatu, wakati wanakwenda kuchukua ubingwa walikuwa wanamaliza nafasi ya pili ya tatu, si ndio? Wamekuja wamefanya usajili, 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 walipoanza kuchukua ubingwa wameendelea. Kwa hata Simba wanaweza wakale reshuffle timu yao na wakawa na wachezaji wazuri wakachukua ubingwa. Na the way we see Azam wanavyofanya usajili, Young Africa watafanya usajili na wenyewe wakifanya usajili, maana yake itakuwa more competitive season itakayofuata.
Jemedari, nataka unipe tafsiri ya kitu kimoja ambacho kilikuwa kinaendelea uwanjani wakati game inaendelea. Mwalimu Juma Mgunda anafanya sabu za Simba. Kuna wakati ambao mashabiki walikuwa wanafanya sabu, wanashout Saido Saido, wakimaanisha kwamba Saido wanahitaji atoke. Jemedari, kwa kile ambacho kilifanywa na mashabiki, wewe ni mkongwe kwenye soka, una taaluma, umefanya kazi kwenye mpira, unaweza kusema nini juu ya tukio hili ambalo limefanyika?
Mashabiki ni kama watoto wadogo. Mimi na watoto, yes, mimi na watoto nyumbani kwangu. Anaweza ikipita ndege akaniambia baba nataka ndege, unafanyaje? Unamnunulia? Sasa kila anachotaka mshabiki utampa? Haiwezekani. Ndio maana wale ni makocha, wamesoma na wako pale sio kwa kubahatisha. Saido ndio alifunga goli la kwanza kwa penalty. Asingekuwepo? Ungewasikiliza mashabiki? Sio kila unachosema shabiki inapaswa kusikilizwa. Yes, kwa sababu kama kocha anawasikiliza mashabiki tu, then hafai kuwepo nafasi yake. Kocha anapaswa kuwa na msimamo na kusimamia anachokiamini. That's it. Kama kuna kocha ambaye akiambia mtoe huyo, na yeye anamtoa, then hapo hakuna kocha pale. Si ndio?
Yeah.
Tunaona nimekuambia kocha ni kama mtoto mdogo. Anaweza kudemand kitu ambacho anasema tu utafikiri yani, sio kwambia mfano wa mtoto tu.
Hajui maana yake ni nini.
Ajui ndege inapita au baba ninunulie gari ile. Baba yako baiskeli hana, anaweza kumnunulia gari mtu. That's it.
Tumalize na hii Jemedari Said, labda viongozi wa Azam wanaweza kuanza kujipiga kifua kwamba kule ambako wamepambana kwa muda mrefu tayari wameshaanza kujinasua na kuona wao ni magwiji, wamekuja juu.
Kupata nafasi ya kuwakilisha nchi ni kitu kimoja na kuwakilisha nchi kwa ubora ni kitu tofauti. Mimi nadhani ni nafasi kwa Azam kuweza kujiandaa kwa ajili ya msimu ujao ambao mara nyingi huwa unaanza muda mfupi baada ya ligi kuanza, unaingia kwenye Champions League. Kwa kuna maneno mengi yanasemwa, mara Champions League sio haitokuwepo, sio mashindano ya AFL sio yatafanywaje, lakini hatujafika huko bado. What we have on table ni kwamba Azam na Young Africa wanawakilisha nchi kwenye Champions League, Simba na Coastal wanawakilisha nchi kwenye CAF Confederations. Kwa kila mmoja amepata alicho deserve kutokana na msimu ulivyokuwa na performance aliyoweka viwanjani, si ndio? Kwa Azam naamini wameshaanza kufanya usajili na watajipanga kuelekea msimu ujao, hasa kwenye Champions League ambako ni mara yao ya pili wanakwenda kucheza. Mara ya kwanza walicheza wakiwa mabingwa wa nchi, si ndio? Lakini mara hii wanakwenda kama washindi wa pili wa nchi. Kwa ni nafasi kwao pia, na mara ya kwanza walivyocheza waliondoka kwenye mashindano raundi ya kwanza. Kwa hiyo wana kitu cha kujifunza. Lakini msimu uliopita wamecheza Confederations, wameondoka raundi ya kwanza na Bahir Dar wakifungwa Dar es Salaam, sio? Wanapaswa kujipanga, na sasa hivi Champions League Confederations imetanuliwa sana. Unacheza mechi mbili, ya tatu uko kwenye group stage. Nafikiri wana hiyo nafasi, wafanye usajili, wafanye maandalizi mapema. They have a great chance kwenda mbele. Yanga wamecheza Champions League group stage baada ya miaka 25 na wamekwenda wamefika mpaka quarter final, wakati malengo yao yalikuwa ni group stage peke yake. Kwa hiyo wanapaswa kuwa makini kwenye hiyo kitu na wanaweza kuwakilisha nchi sawa sawa.
Nani mchezaji wako bora kwa kikosi cha Simba msimu huu?
Simba,
Yeah.
Che Malone.
Mchezaji wako bora wa msimu huu.
Yes, at least.
At least.
Yes.
Asante.
Nashukuru.